Nikawa milango yote imefungwa. Ah, vipi?
Nimesahau kwamba nimefunga na funguo nimezisahau.
Mlango mbele umefungwa na nimekuja mimi kufunga.
Sasa unawaza nini sasa?
Mtu mkaja hapa anataka kuolewa, kamleta mvulana wake na bila kujua, bila kumwangalia huyu mtoto wa nani, anatoka wapi, yuko vipi. Na bwana, mimi nataka nichukue nani michakato yote ile ya kumchunguza. Hapana, mwache huko ipo mtoto, sijui atakasirika, sijui atalia, sijui nini. Haya, mtu mkaolewa, mama mume mwenyewe ana lolote, oe hai sala wala bala wala apeche ya lolo, ana tena kula, hela kula tunatoa sisi, tunawasaidia wao kule. Hii kweli sawa kweli, mke wangu?
Wewe unajua mambo ya mapenzi yalivyo. Mtu unaweza kumshawishi kweli mtu mwenyewe kampenda kweli, hata muambie nini atakukubalia. Mimi sasa ilibidi tu nikubali tu ili nipishe shari. Kwani si mimi na wewe tulianzaje? Tumeanza sisi hata godoro hatuna la kulalia. Tunalala chini. Lakini Mungu katujalia mpaka tumefika hivi tulivyo. Mwache.
Na mimi najua kwamba mapenzi yana nguvu, najua kama mapenzi yanaua, lakini sasa kwa mtoto wetu sisi kitu kinamuua sio mapenzi, kitamuua njaa. Kitamuua njaa. Wale awali mpaka aje kuomba hela kwetu sisi. Na mume yule ataona aibu wakati mwingine kuja kila siku atakuwa anamwambia mke wake yule, ah, katulale tu hivi hivi. Na bwana, wanalala na njaa. Sisi tunakula tunashiba huko, watu wetu anakuwa na matatizo kama hayo. Kila mtoto anapotaka jambo, kila anataka jambo lolote lile, sisi mkubalie, mueleweshe kwanza, kae aelewe. Lakini sio mtu anataka jambo fulani ndio kila akisema hichi sawa, kila akisema hichi mambo yake ndio haya. Na yule atapata tuna tumbo yule kama moyo atapata itakuwa wewe. Tuna tumbo akipata ni wewe. Tatizo lote ulilopata ni wewe ndio sababu.
Bana, kila kitu Mungu ameandika. Sasa mtu akileta mtu akang'ang'ania mwenyewe unamfanyaje? Ilibidi tukubali tu, hata wewe mwenyewe ulikubali na wewe hivyo hivyo. Tumekubali wote hivyo hivyo, tufanyeje? Na watoto wanasema, mtu kasema nampenda huyu ndio mie, namtaka mimi, ndio moyo wangu wote uko hapo, utafanyaje?
Penda mpende Bwana Mungu wako upate uzima milele. Na Bwana, au penda matunda basi ujenge mwili. Unapenda vitu vya vitu ambavyo hata havina hata faida. Maana yake nini?
Kwa haya maisha unaoishi. Mitakataka mpaka ndani ndugu yangu.
Hayo sio matakataka.
Ni nini?
Yaani unavyoona hayo makopo, mabeseni, midoo yote hiyo ndio yanayotufanya sisi mzako tupate riziki. Hivi hiyo kazi ni ya shemeji yako. Anayachukua hayo na kwenda kuyapima tupate pesa. Wewe leo hii ukaja ukaita matakataka kweli?
Hongereni. Lakini sio kwa maisha haya. Yaani sio kwa maisha haya mnaoishi.
Leo sasa shemeji yako ananiambia amka asubuhi asubuhi nakupa hela ukafanya msingi wa mama ntilie. Nakupa msingi. Baba yule pale kuingia mfukoni kunigia mia 30,000 ya kufanya mama ntilie. Shoga yangu, nimepika ugali wangu mimi hapa kupeleka barabarani. Sijauza sahani hata moja.
Yaani laiti kama ningejua kwamba mama ntilie yenyewe ni kazi kiasi hicho basi nisingesubutu. Nimerudi na ugali nimeweka ndani namsubiria arudi.
Dadangu, biashara ya mama ntilie kipaji.
Ndio hivyo.
Nataka nikupe hela kidogo labda. Jiongeze ongeze kwenye biashara yako.
Ah.
Twende kwanza unisindikize.
Ah, tabia mbaya hiyo. Kwa hiyo hiyo hela yako nipe mpaka mimi nikusindikize, tabia mbaya.
Jamani, mimi si ndugu yako, mimi si mdogo wako.
Sawa, nitakusindikiza, nilikuwa nakutania.
Mwanangu, niliyokuambia yote kama umeyasikia umeyasikia.
Ndio mama.
La, kama umeng'ang'ana na king'ang'anizi chako, haya ng'ang'ania. Lakini nakwambia mume hujapata.
Mama, mimi mbona unanikosea? Yaani mambo ya kuniambia kwamba mume hujapata sijui nini. Mimi ndio mume wangu mamangu, na nimesharidhika, nimekwambia kwa kila hali ambayo anapitia yeye mamangu.
Lakini maisha ndio maisha, eh? Mwanangu, hebu kaa ukafikiria. Mume wewe si wako hata kitambaa cha kichwa tu kununulia hakuna. Eh? Hiyo kula kula mpaka sisi. Eh? Sasa wewe umeolewa au ndo umeleta mzigo mwingine? Bora wewe ungerudi nyumbani tujue tuna mzigo huu mmoja. Lakini sio sasa umeweka na mzigo mwingine, tunakuwa na mizigo miwili ya kubeba. Eh? Tuwalishe sisi watu wawili nyie wote kweli? Eh? Inaingia akilini mwanangu? Uko kupenda kupenda gani? Au kwa kuroga? Eh?
Mama, unanikosea mwanao. Eh, mamangu. Mimi mume wangu nampenda mwenyewe na nimemchagua mwenyewe, utaniambia leo hii kaniloga? Mimi naamini ipo siku mama mume wangu mimi atabadilika mama.
Haya maneno mimi nakwambia inabidi nikwambie kwa sababu na mimi kule kwa baba yako moto unaniwakia. Na la kuvunda halina ubani. Madhali umeng'ang'ania. Haya. Nzi kufia kwenye kidonda. Haya, fia kwenye kidonda chako.
Sawa, wewe msalimie baba.
Haya, nitamsalimia. Ubebe huo msalaba wako vizuri.
Sawa.
Odi. Odi.
Karibu. Baba.
Jambo.
Jambo, karibu baba.
Asante. Mimi singine yani panatosha hapa hapa. Watu mimi nikupata. Kwamba mamako alikuja hapa kukwambia urudi nyumbani ukawa umekataa. Lakini sababu ya mamako kuja hapa, alikuja ndugu yako Kadada.
Ndio.
Kadada anasema maisha ambayo unaishi wewe ni hatarishi. Sisi kama wazazi tumekubaliana kwamba wewe urudi nyumbani. Sawa? Sasa sijui babako alikwambia lugha gani ambayo wewe hujamuelewa mpaka ukakataa. Sasa mimi kama baba yako nakuja kukwambia turudi nyumbani. Haya sio maisha. Tulikuachia mwanzo no bwana, watu wanasema mtoto akilia wembe mpe, ukimkata ataacha. Kwa hiyo ukumtaka uwe mchumba, sisi tulikukubalia ili ukija kujifunza au kuja kuyaona haya ambayo unayoyaona baadaye akili zitakaa sawa. Bila shaka sasa umejifunza. Sawa mwanangu, kwa hiyo turudi nyumbani.
Baba, mimi nilishamwambia mama toka jana na nikamwambia kabisa kwamba akuletee taarifa kwamba mimi siwezi kuja huko baba, mimi siwezi kurudi nyumbani. Mimi baba nimeridhika na hali ya mume wangu. Mimi nipo tayari kuishi maisha yoyote ile ambayo mume wangu mimi anapitia, ila naamini ipo siku baba mkweo atafanikiwa tu. Kingine baba, mimi mume wangu bado nampenda. Kwanza ana roho nzuri, ananipenda, anapenda pia familia yangu. Ni nyie tu ambao mnachuki hamumpendi yeye kwa sababu ya umaskini wake. Baba, hiyo sio haki kwa kweli.
Mwanangu, najua kweli kupenda kupo, lakini wewe mtu mzima na una akili timamu. Kuna vitu vya kupenda na kuna vitu vya kuviepuka. Wewe vitu vya kuepuka ndio unavipenda, wewe vya kupenda unaviepuka. Kwa nini unakuwa hivyo? Unajua sio bure umerogwa. Wewe mama wako yuko wapi kwanza?
Baba, mume wangu ametoka, ameenda kibaruani kwenye mihangaiko yake. Karibia atarudi lakini. Na huyo huyo mume wangu anarudi.
Baba, shao.
Marahaba. Wewe ndio unatoka kibaruani?
Eh, ndio baba.
Kibaruani hivi? Sasa Sasa already labda nikuulize kitu kimoja. Maisha ambayo unaoishi na mtoto wangu, wewe unaona ni sahihi kweli?
Baba, ndio maisha yalivyo lakini.
Sio maisha ndio yalivyo. Huyu sasa hivi jambo lote likibadilika, ina maana wewe utakuwa unahusika. Huyu anakaa na njaa, wewe mpaka uje nyumbani kule uje kuomba. Unaona? Huyu vidonda vya tumbo akipata maradhi yoyote, wewe utakuwa unahusika. Maisha gani ambayo unaishi na nani na mwanangu? Hebu mpe ruhusa arudi nyumbani.
Kumbe kuna wageni. Habari za nyumbani?
Wewe achana na mimi, karibu kitu gani? Nyinyi mnamloga mwanangu hapa, mnakaa naye hapa, baadaye mnakuja hapa mnaambia habari za nyumbani. Habari za nyumbani kwangu mimi zinahusu nini?
Wewe ni mtu mzima lakini nakuona kama akili zako haziko sawa. Sisi tumloge mtoto wako kweli? Eh? Alafu nikwambie kitu. Aya, hii kazi unayodharau ya mtoto wangu, njoo naye nikalisha mtoto wako hapa. Njoo naye umpakula. Lakini wewe usidharau.
Huyo mwanao anakuambia habari ya kula inampa kazi hii, labda hajakwambia. Hawa kila siku sisi tunasaidia kutoa kwa hapa hela ya kula. Sawa? Na huyu sasa, huyu anakula anachokitaka. Sio anakula kilichopatikana. Nyinyi mnakula kilichopatikana tu hapa. Wewe biashara hii biashara gani mtoka mnakula nini? Kama siku moja mdogo nani vidonda vya tumbo mtu wangu. Eh, hebu mpa ruhusa huyo aende nyumbani. Alikuwa anakusubiri wewe umpe ruhusa.
Sawa, hakuna shida.
Mandumu, toa nyumbani, ruhusa ushapewa.
Mimi sitoenda nyumbani.
Alafu wewe sio bure, wewe umerogwa. Sasa hicho unachoking'ang'ania wewe utakipata.
Maamuzi ambayo ninayachukua kwa uchungu. Sio kwamba mimi napenda.
Mume wangu Uledi, unavyoniambia kwamba eti maamuzi hayo wewe unayachukua kwa uchungu na hujayapenda, alafu unaniambia mimi nirudi nyumbani. Hivyo unaona ni haki kweli? Eh? Hiyo ni sahihi kweli? Mimi leo hii eti niende nyumbani kisa eti wazazi wangu wamekwambia mimi uniache niende nyumbani? Uledi, utakuwa unanikosea. Au Uledi mimi unipendi tena, si ndio? Una lengo gani labda kuna mimi niende nyumbani?
Hapana, sio kwamba sikupendi. Nakupenda.
Una lengo gani? Uledi, ushapata mwanamke mwingine unataka kumleta ndani, si ndio eh?
Hapana, siwezi nikafanya hivyo.
Uledi, sikiza nikwambie kitu. Wale ni wazazi wangu mimi. Yule ni baba yangu, yule ni mama yangu mimi. Maneno ambayo wameyaongea wao, kwa yoyote yule, hata kama yawe ni mabaya, iwe wameniachia radhi, wameniachia sijui laana, itanipata mimi na sio wewe mume wangu. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa. Mimi nimeshasema hivi, hapa siondoki, nitabaki na wewe kwa hali yoyote ile ambayo wewe unaipitia mume wangu. Mimi nimeshakubaliana na yote. Huwezi tu kuniambia mimi leo yote nitoke nende nyumbani. Mimi siwezi kwenda nyumbani. Sijui unanielewa hivyo?
Lakini mke wangu, unajua mzazi wako ameongea maneno makali sana. Hata mimi sijayapenda kabisa.
Sijakataa. Najua ameongea maneno mabaya, makali na kukuumiza wewe pamoja na mama. Lakini nimesema hivi, mimi wazazi wangu niachieni mimi. Wale ni wazazi wangu mimi. Hata kama ukisema mabaya, hata kupata wewe, itanipata mimi mtoto wao. Na mimi nimesema hivi mume wangu, mimi naamini kwamba ipo siku Mungu atatushushia rehema tu. Ipo siku mume wangu wewe utafanikiwa. Na tutaishi maisha ambayo yale ambayo wazazi wangu wanataka mimi niishi. Mimi naamini hivyo. Wewe huwezi tukate tamaa kirahisi rahisi tu. Kwani wao walianzia wapi? Eh? Wao walianzia wapi? Hawezi jua labda walipotoka huko, labda walianzia vipi, lakini sisi ndio hivi tumeshapangiwa kuwa hivi, lakini naamini ipo siku sisi tutakuwa kama wao jinsi walivyo.
Sawa, hakuna shida. Mimi wewe niondoke.
Sasa unaondokaje? Kwani mimi nilikuagiza nini?
Nimeongea naye.
Eh, amesemaje?
Ni kweli kagoma kuondoka. Hata hivyo mpaka sasa nimemwacha ndani mle, yupo analia.
Huyu mwanamke sasa anatutafutia matatizo.
Kwa hiyo kagoma kabisa kuondoka. Lakini mama, hebu naomba tu kwamba haya mambo tuyaache, kwa sababu yeye kama yeye anachodai, yeye anawafahamu wazazi wake vizuri.
Baba yake pamoja na mama yake. Na ameniambia kwamba nimwachie yeye atamalizana nao. Na kingine mama, hizi inawezekana ni changamoto tu za maisha ambazo unazokutana nazo. Hata wewe kipindi ulipokuwa unaishi na baba, kuna changamoto ambazo ulizokuwa unakutana nazo ambazo huenda zipo tofauti na changamoto ninazopitia mimi. Na usione kwamba watu wanaishi, hauwezi ukajua kwamba changamoto gani ambazo wanazopitia, wawe na mali au wasiwe na mali.
Sawa mwanangu, basi usichelewe.
Mwenzangu, sio kama unione nimekataa kukaa ndani kuingia, hapana. Hapa nje kuna upepo, ndio maana nimetamani kuja kukaa hapa ili tuongelee hapa.
Matajiri mimi ninawajua. Kwani siwajui? Kwa hali hiyo uliokuja nayo hiyo, nguo uliyovaa ya gharama, uingie ndani kwangu mimi kulivyonyata kule. Hapo umewaza nikiingia ndani huku kwa Chandimu huku kwa Mama Uledi, hapo nikitoka nitatoka na kunguni, nitatoka na chawa, nitatoka na viroboto. Ukaona che, ngoja ukae hapa.
Hii ni nyumba kama nyumba nyingine, na hicho unachokifikiria mimi sipo kihivyo. Umeona eh? Haya, nimekuja kuitika mwito, tuyache hayo.
Mimi bwana nimekuita wewe mkubwa mwenzangu. Kwa kweli tabia anayofanya nini jamaa zako hawa mimi siridhiki nayo.
Yepi tena?
Kaka yako na wifi yako, tabia wanayofanya mimi siridhiki nayo. Yaani mpaka sasa hivi mimi nikiwaona mtu akija tu, yani roho yangu iko juu nyangama, haikai kwenye damu, ninavyowaogopa. Siku ya kwanza amekuja wifi yako. Akabwata hapo, akaongea maneno ya ukanga ukanga. Oh, mimi nataka watoto hao waachane. Maisha anayoishi haya mimi siridhiki nayo. Akaondoka. Siku hiyo akaja kaka yako. Unajua kubwata? Yaani ameongea mpaka povu linatoka mdomoni. Eh? Anataka watoto wale waachane. Sisi mafukara, mtoto wao hali kwa wakati, mtoto wao hali vizuri, haishi sehemu nzuri. Eh? Kwa kweli mimi ninaumia. Sawa kweli sisi mafukara hatuna hela. Lakini hata kupendwa nako tusipendwe.
Hiyo sivyo wanavyofanya. Kwa kweli hawafanyi mambo mazuri. Wale watoto wamependana, eh? Kama wamependana nao tayari wameshaoana, basi kwa nini iwe hivyo? Yaani wewe usimfate huyo kaka analolisema wala wifi. Wale mimi nawajua wapo utata utata utata, lakini mimi sipo kihivyo.
Alafu wajue kwamba upendo hauchagui. Upendo unapenda sehemu yoyote. Upendo unapenda mpaka kwa kichaa. Eh? Useme yeye kumpenda fukara huko ndio iwe ng'anya. Kila siku maneno yaishi, kila siku kashifa iishi. Kweli? Eh? Sasa mimi nikasema ngoja nikuite nikushitakie. Mimi tabia wanaofanya mimi siriziki nayo. Eh? Wale watu wazima, wale wakubwa, wale ndio kukaa kuwaongoza watoto, jamani, maisha yanayopitia sio mazuri, pita pita mpenyo huu, pita mpenyo hii, ili maisha yenu yafanyeje? Yapande juu. Lakini wao ndio kwanza wanataka kubomoa. Kweli? Mtu akija hapa sio kusema anakuja hapa basi huyu mwile mwenzangu amekuja, watu tukae tuzungumze mambo ya maisha, hakuna. Kila wakija hapa na neno, kila wakija hapa wanaongea wanachojua wao. Kweli? Eh? Na ndio maana vidole hivi Mungu kavitenganisha. Unaviona vidole viko vitano. Havijalingana hivi. Vingine vifupi, vingine virefu. Ndio alivyoweka hata kwa binadamu. Kuna binadamu wengine matajiri ndio kama nyinyi. Kuna binadamu wengine mafukara ndio kama sisi. Eh? Na upendo hauchagui.
Ni kweli. Yaani sikukati kauli yako. Hivi ingekuwa kama tajiri waoane na tajiri, eh? Masikini aoane na masikini mwenzie. Hivi kweli watu wangekuwa wanazaana hapa duniani, eh? Hivyo ndio inavyokwenda. Masikini akimpenda tajiri wanaoana, masikini akimpenda tajiri wanaoana. Wanavyofanya hivyo sio vizuri. Mimi nitamsema kaka, kama wana tabia hiyo na huyo wifi, kwa kweli mimi nitawasema, eh? Mbona mafukara na matajiri, siku moja kuna usemi ulisemwa zamani na wahenga, siku moja bwana tajiri kakosa sindano, masikini anaye sindano ya kushonea. Katoka tajiri kaja kuomba sindano ya kushonea kwa fukarai.
Na wewe ninakuona kidogo wewe una akili. Una akili kabisa, yani hapa kama hivi tunavyoongea kidogo ninaona kama ninafarijika. Eh?
Lakini sio maneno ya kaka yako.
Sasa hilo na wewe unakufika mbali. Kwa maana hiyo wale unawatoa hawana akili ndugu zangu. Eh? Kakangu yule kabisa mtu mzima yule, useme mimi nina akili kuliko yule.
Hivi kweli mzee mwenye akili kweli anaweza kaja kugombana kutaka watoto watengane? Kweli.
Ile sema ni mawazo yake tu, hakuangalia mbele. Eh? Usiseme hivyo. Hapo sasa unamtusi au unatutusi sisi. Mimi nimekuelewa. Sasa nimefika mimi hakita kosekana kitu. Mimi niache tu niende, basi nitaenda kuongea nao mimi. Kwa hiyo basi mimi naomba nikuache, niondoke tu.
Haya basi twende nikusindikize.
Haya ndugu yangu. Ulikaa roho juu juu.
Ah, jamaa yako wale wanazidi we. Bwana anajua kuongea yule. Mpaka namuogopa.
Kakangu yule ndo alivyo. Kama mkali mkali mkali.
Ah, sasa ukale haupendezi.
Ndio hivyo tena.
Haya basi karibu.
Haya bwana.
Haya wasalimie nyumbani huko.
Haya tutaonana.
Haya. Mdogo mtu anaonekana na akili ya kibwana huyu.
Ah, wewe acha tu. Ah, dada mimi sikusindikizi basi. Wewe nenda.
Haya kaka. Ila kaka, yale tuliyoyasema ndani mle, naomba uyafanyie kazi.
Dada, sasa hiyo nongwa. Nani umeniambia tumeongea tumeyamaliza. Unakuja tena huku unarudia tena hivyo hivyo. Ukisikia nongwa ndio hiyo.
Mimi na ulazima kuongea hivyo kaka, kwa sababu yale mambo niliyoyakuta kule kwa yule mama kule, yani nusu afe na pressure. Wewe unavyokwenda kule unamkorofisha kaka, eh? Kwa nini usiwaache watoto? Watoto wamependana.
Kwa hiyo mdogo wangu bora afe mtoto wangu mimi eh. Ndio sawa, si ndio?
Ah, sio hivyo kakaangu, kwa sababu mtoto wako wewe ndio mtoto wangu mimi Mwatumu, eh? Siwezi nikafanya hivyo Mwatumu apate tatizo afe. Ila ninavyokwambia wewe, tulia, uangalie watoto kama wamekosa kula, kama unavyofanya, umetoa pesa, umeenda kule, umewatengenezea sehemu nzuri ya kukaa, ni vizuri, lakini sio tena maneno maneno kaka.
Wakati mdogo wangu wakati unaniambia ndani mle, mimi sio kama nimekwambia sawa kwamba nimekubaliana na wewe. Nilikuacha tu ili kuipisha ibilisi uondoke. Lakini haiwezekani eti mtu wangu mimi anaishi maisha mabovu na mtu ambaye mwanamume kabisa ana uwezo wa kujishughulisha na kufanya kazi yoyote ya kupata pesa, alafu yeye mtoto wangu mimi alale ovyo, alishwe yeye chakula vya ovyo ovyo, wakati mwingine asile kabisa, mimi nilizike tu. Ile maana yake nini? Isipokuwa mdogo wangu pengine unajisaulisha. Mimi wakati wewe una marehemu mumeo, mwanzo kabisa umeolewa, ulileta kesi hapa kwangu mimi kwamba unalishwa matembele siku tatu mfululizo, kwa hiyo umechoka na ukataka sema urudi nyumbani. Nikakwambia mdogo wangu, acha tu ndo maisha yalivyo, ukukubaliana na mimi. Tena ukaenda mbali zaidi kabisa ukasema eti matembele ni magodoro ya paka. Itakuwaje wewe ulishwa magodoro ya paka? Alafu kwa mwanangu mimi vile wakati mwingine hata magodoro ya paka pengine hali analala na njaa. Mimi nimekaa tu burudani natulia, mtoto wangu anakula ovyo, analala ovyo, alafu mimi nisina nini, nisijishughulishe naye wala nisende kumkanya yule mwanamume. Sio vizuri bwana.
Kaka, mimi naomba kwanza uyaache hayo mambo, kurudisha vitu nyuma. Mimi ninachotaka kaka, maelewano, eh? Wale wakiwa vizuri na wewe ukiwa vizuri na yule mamake, mama mkwe wake mwanetu, basi atakuwa mambo mazuri. Lakini kaka, wewe ukienda kule unakorofisha, maana yale mambo niliyoyakuta kule kakangu.
Watoto tunaangalia. Na ndio maana kuangalia watoto, mimi nikiona mwanangu anakula nini, analala vipi, anaishi vipi. Sio kuangalia kwenyewe hivyo. Sasa ukiona analala sivyo, anakula sivyo, afu mimi nikae tu burudani tu, manake nini? Haiwezekani.
Kakangu, mimi naondoka, lakini naomba ulifanyie kazi.
Na siku nyingine mdogo wangu kama anakuja kwa mambo hayo, eti mimi nisende kule kumtetea mwanangu katika mambo yake mabovu mabovu nisimtetee, wala usije katika balizi. Ukija hapa ongea habari zingine basi. Lakini sio wengi kwa mtoko anaishi vile ungekubali au unasema tu.
Sio hivyo kaka bwana. Mimi nimekwambia bwana.
Ah.
Mke wangu,
Abe.
kama unavyoona sasa hivi hali ya maisha iko. Nimejaribu kukupatia mtaji ili uendeshe biashara, lakini bahati mbaya biashara yenyewe haijaenda kama tulivyokuwa tunatarajia. Matokeo yake biashara ile, unaona, na mwenyewe unafahamu fika kwamba hali yangu iko vipi kwa sasa.
Nilikuwa na wazo moja kama itawezekana. Mimi nilikuwa nashauri kwamba kwa sasa hivi naomba ukae nyumbani. Utulie tu nyumbani. Mimi nitajitahidi kwenye utafutaji chochote kitakachopatikana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Wa alaykum salam.
Za hapa jamani. Karibu.
Salama tu.
Jamani samani. Mimi hapa mgeni. Nimetokea huko kijiji cha mbali. Kuna ndugu zangu nawatafuta. Sasa leo kutembea kwangu nikawa nimechoka sana.
Ndio.
Nikaona nimeona ndugu zangu wamekaa hapa. Naomba mnisaidie. Nihifadhi hapa nilale siku hii moja tu. Kesho niondoke niendelee na safari zangu.
Sana kwa sasa hivi kwanza uaminifu au kumwamini mtu tu anapotokea wapi hatujuani, sisi wewe sio ndugu yetu, na pia vile vile ni mgeni. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa nini usingeenda tu? Ningekushauri kwamba uende katika nyumba za wageni, yani namaanisha ukapange hata gesti.
Ni kweli swala la gesti ni sawa, lakini kule gesti nahofia hakuna usalama. Afa isitoshe mimi hapa nina mali na fedha, vitu vya thamani. Kwa hiyo nikienda kule usalama utakuwa mdogo,
Ni kweli kabisa unachosema, sisi ni watu wema sana hapa. Kwa hiyo wala hujakosea nyumba, karibu sana. Au unasemaje mume wangu?
na kwa dunia sasa hivi imeharibika, binadamu wachache waaminifu. Kwa hiyo jamani, naomba mnisaidie kwa leo tu.
Mimi naitwa Uledi. Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi Saidi.
Saidi.
Ndio.
Basi karibu niende twende kakuonyeshe sehemu ya kupumzika.
Nasikia mume wangu, sisi hapa ni wenyeji wa hapa, ni nyumba yetu. Kwa hiyo kuhusu swala la mgeni, tutampisha chumbani kwetu sisi alale, sisi alale hata sebuleni, kwani kuna shida hapo? Alafu mtu mwenyewe kwanza ushasikia kwamba akasema ana mali. Mimi nimehofia usalama wa mali zake huko anapoenda, huwezi jua nini kitamkuta. Bora apumzike hapa, sije akapata shida na mali zake au akadhulumiwa.
Ni kweli mke wangu alichokisema kwamba anaweza akaenda guest akadhulumiwa mali zake, lakini kumbuka kwamba Mungu akitaka kukupa akuandikie barua.
Unamaanisha nini?
Licha ya kuenda kudhulumiwa guest, hata sisi wenyewe tunaweza tukamdhulumu. Au wewe unaona kwamba unaridhika na maisha haya tunaoishi?
Mume wangu taratibu. Kwanza sawa, mimi haya maisha siriziki nayo kabisa, lakini ongea taratibu, anaweza akakusikia.
Hivi Uledi mwanangu, kweli mtu mmejingano nemo? Eh? Yaani wewe unamkaribisha mgeni, hujui anakotoka, hujui mazingira yake, huwajui hata jamaa zake. Eh? Ile akikufia ndani humu.
Mama, sio kwamba mimi sina akili. Mama, mimi nina akili. Kwani mama nimefanya vibaya kumsaidia huyo mtu? Mtu amekuja, ametoka huko anapotoka na kuna sehemu anaenda. Ameomba kwamba tumsaidie usiku mmoja tu ili aweze kulala leo ili kesho aendelee na safari zake, na kuna mtu anamtafuta. Au mimi nimefanya vibaya kumsaidia?
Uledi, sasa hivi dunia imeharibika. Yaani wewe unayemwona mtu kumbe sio mtu. Wewe unaweza ukamkaribisha kwa nia nzuri tu, kwa moyo nzuri tu, lakini mwenzio inawezekana akawa jambazi. Hivi wenzako atakuelewaje? Au la kufie ndani. Eh? Utampeleka wapi? Haya, ulipomkaribisha umeenda kwa mwenyekiti? Hujaenda. Huoni kosa hilo?
Sawa, lakini mama unachosema ni sawa. Mimi niliongea na mke wangu tumekubaliana, umeona kwamba sisi tutalala sebuleni, yule mgeni alale chumbani, na kwenye kumsaidia ni usiku tu wa leo. Sawa, kweli unachokisema kwamba sasa hivi dunia imeharibika, kwamba unaweza ukamsaidia mtu usiweze ukafahamu kwamba je, huyo mtu ni mwema au sio mwema. Lakini mama, mtu anapoomba kusaidiwa, inatakiwa kumsaidia kwa sababu Unapotenda wema utalipwa wema, utenda ubaya utalipwa ubaya. Sasa kama mama mimi nitakuwa nimefanya makosa, utakuwa unanilaumu bure, kwa sababu wewe unapotaka kutufundisha hiyo utakuwa unanifundisha tabia mbaya.
Sawa, umeamua kumsaidia. Haya, nyinyi mnalala ukumbini. Eh? Uone hilo tatizo jingine. Mtoto wa watu yule unalaza ukumbini. Eh? Maisha yao wenyewe unayajua. Wana maisha ya juu, wana uwezo. Babake akisikia kama unamlaza ukumbini, eh? Unaongeza matatizo juu ya matatizo. Toke hapo tu ana matatizo. Wakilisikia hili.
Mama, hata alale ukumbini, alale kibarazani au alale amesimama, kaishalizika na maisha yenyewe na yeye mwenyewe kaishakubali. Mama, unajua mimi bado ni kijana, na katika kutafuta hauwezi ukajua kwamba mimi nitaelekea wapi na maisha yangu yatakuwa vipi katika utafutaji. Mimi leo hii nimemsaidia huyu kaka, huenda hata mwenyewe kuna sehemu katika utafutaji wangu nitakwama, kuna mtu atakuja kunisaidia ambaye sitomfahamu. Au mama, wewe unaweza ukamlaumu mtu ambaye aliyeweza kunisaidia mimi mwanao chakula wakati nikiwa sina kitu chochote.
Siwezi kunichukia.
Kwa mama ndio hivyo. Leo hii nimemsaidia huyu, lakini huwezi ukajua kwamba kesho na kesho kutwa ni nani atakayenisaidia katika maisha yangu. Mama, usinifundishe kuwa na roho mbaya.
Mimi sikufundishi roho mbaya na wala sikufundishi kwamba wewe usimsaidie mtu. Lakini uangalie, je, huyu mtu anatoka wapi? Na siku nyingine mimi sitaki jirudie tena. Ukimpata mgeni wewe nenda kwa mwenyekiti, nenda kamwambie, ili kwa usalama zaidi kwako wewe. Hata likitokea la kutokea, hata huyo ni kiongozi anaweza akasema, ah, huyu kijana alikuja kuripoti kwangu. Basi sawa, kama nyinyi mmeelewana sawa, haina shida.
Haya mama.
Basi kuwa makini.
Haya mama. Haya.
Mume wangu, kwa hiyo vipi kuhusu kile kiganja mle ndani? Unajua mimi sielewi na vurugwa, sielewi tunafanya nini. Alafu kingine, yani mimi hapa nilipo ninaogopa mume wangu, ninahofia, ninahisi kama vile mtu anakuja vile kutuchungulia. Na vipi kuhusu ule mwili? Umeupeleka wapi?
Mke wangu, kwanza hapa mpaka sasa linaniumiza hili swala tena la mkono. Sijui nimejisahau vipi. Kuhusu swala la mkono itabidi ule mkono nituuchukue niende nikaufukie. Na kuhusu swala la ule mwili niliuchukua hapa mpaka kwenye boti. Nimeweka kwenye boti nikaufunga na mawe. Nikaenda mbele nikautupa ule mwili. Kwa mpaka sasa hivi hakuna ushahidi tena. Na vile tena hili swala tunalifahamu sisi wawili tu. Hakuna mtu yeyote anayelifahamu hili swala. Na asije akatokea mtu akaanza kukuambia kwamba vipi haya mafanikio yetu tumeyapata vipi. Ukija kumwambia basi maisha yetu yatakuwa yapo hatarini sana mke wangu.
Mume wangu, yani kuhusu kwamba swala mimi la kusema nimwambie mtu, mimi sio mtoto mdogo, naelewa. Hivi unajua kwamba ni tatizo kubwa sana. Hii ni jela mume wangu, tumefanya kitu kimoja kibaya sana. Mimi nakuahidi mume wangu, hata kuja kujua mtu hata huyu mmoja. Ninachoomba tu hapa kana kwamba majirani wasije wakagundua, wala isije ikawa kuna mtu amekuona kwenda kuutupa ule mwili pwani. Yaani hicho ndio ninachokiomba Mungu mume wangu, tujaliwe kwa hilo.
Sawa, hakuna shida. Basi ngoja mimi nifanye mpango nikaufukie. Haya.
Mwanangu Mwantumu.
Ndiyo mama.
Yaani mwanangu Mwantumu sijui. Yaani wazo linaingia linatoka, linaingia linatoka, sijui niseme nini.
Mama, kiukweli mume wangu hakuna siri yoyote ambayo inaendelea. Isipokuwa tu Mwenyezi Mungu kaamua kumtunuku na yeye. Kashamuona mja wake kwa muda mrefu kateseka sana, masimango ya majirani, hana pesa. Kwa hiyo Mungu kaamua kumpa riziki. Sasa hivi mume wangu ana pesa na ana biashara nyingi tu, wala sio moja. Na ndio maana sasa hivi mama, mimi mwanao ule ubora wangu ule uliokuwa unaotaka nirudi toka zamani, sasa hivi unarudi, napendeza. Si mwanao sasa hivi natumia simu kubwa, nasuka vizuri. Haya sasa mama, nikuulize, laiti kama ningekuwa nimefuata ushauri wenu wewe na baba, mimi nirudi kule nyumbani eh? Hivi hizi mali sasa hivi mume wangu amepata, kwa mwanamke mwingine anazitumia kweli jamani?
Basi mimi nazidi kuomba heri tu kwamba Mungu azidi kuwazidishia maisha yenu yazidi kuwa mazuri, maana ya kufanikiwa kwenu ndio kufanikiwa kwetu.
Sawa mamangu, mimi nashukuru sana kwa kuzidi kuniombea dua mwanao, na Mungu amenipa uvumilivu wa kumvumilia mume wangu mpaka sasa hivi naishi katika mazingira mazuri sana.
Basi kama ndio hivyo mwanangu, mimi nashukuru, sina la ziada, ila tu nashukuru kama Mwenyezi Mungu amewajalia kiasi.
Sawa mama.
Sasa mwanangu mimi.
Ah, mume wangu, sasa unatokaje? Zile pesa sasa tungegawana kabisa, nigawie zangu na wewe kweza kwako ndio utoke.
Sasa pesa umepewa wewe. Kama mgawaji ni wewe. Kama ningepewa mimi ningegawa mimi. Lakini mimi mwanao kaogopa kama ningepewa mimi labda wewe nitakudhulumu, na nikakupa wewe. Sasa wewe chukua zako niachie za kwangu. Tatizo hapo liko wapi?
Lakini haya mambo haya mimi yananitia mashaka kweli.
Wasiwasi wa nini sasa?
Mume wangu, mambo mengi siku hizi duniani. Alafu sasa ukiangalia kwamba sisi ndio tuliolazimisha maisha, tafuteni pesa, tafuteni pesa. Inaweza kuwa tumewaposti watoto tumewaingiza pabaya.
Hamna tatizo, kama tatizo lingetokea au tungesikia wale watu wako hospitali au tungesikia wamekufa. Lakini sisi tulikuwa tunawahimiza wasikae kizembezembe, hela inatafutwa. Sasa yule mtu ana mke na mtoto anataka malisho mazuri, lakini sasa sio walivyokuwa wanafanya wao. Yeye alikuwa anampeleka peleka tu pale, anaisha maisha ya talishi, maana yake nini? Ule siku yote vidonda vya tumbo vingekuwa vyake, magonjwa ya kuharisha ingekuwa kwake kutokana na mazingira ambayo alikuwa anaishi. Sisi hatuna nini?
Hatujamforce. Sasa kama hela vyovyote vile alipopata, vyovyote vile ni sawa, mradi hela inapatikana, maisha yao yanabadilika. Wewe mtu wangu, unafikiri watu wote hawa ambao wao wanakuwa na uwezo au walikuwa matajiri, utajiri wao wanapataje?
Hatujui.
Hatujui wamepataje utajiri, na sisi wala hatutaki kujua wale ile hela wamepataje. Mradi maisha yao yamebadilika, sisi ndio tunavyotaka hivyo.
Mume wangu. Mume wangu! Mkono nimeuona. Mkono nimeuona.
Mkono?
Ndio. Pale chini.
Mbona mkono siuoni?
Mimi nimeuona mkono.
Hebu niache bwana, umeshaanza sana wewe nani matatizo yako. Mkono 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 ni. Wewe kama vipi wewe lala tu.
Mume wangu, hebu acha masiara yako. Mimi nimeuona mkono ujue.
Sasa kama umeona uko wapi? Mbona siuoni mimi mkono? Huo mkono unaona peke yako. Mkono usionekana.
Shida moja uniamini, lakini mimi mkono nimeuona kweli.
Wewe umeshaanza sana matatizo yako hapo. Unataka uanze kunisumbua hapa au nishindwe hata kupumzika? Wewe ingia kulala tu basi. Mke wangu, kuhusu swala lako ambalo ulinifikishia, hapana, siafiki nalo. Siafikiani nalo. Ni bora ungeniambia kama kuhama hii nyumba au tukafanya mpango tukaenda kupanga au tukanunua nyumba nyingine, hapo ningekuelewa. Umeona? Lakini kusema kwamba eti umeona kiganja, naona ulikuwa unaweweseka tu au ulikuwa unaota.
Mume wangu, kwanza usije ukaniambia kwamba eti kuhusu swala la kiganja mimi nimeona nikaweweseka, sijui nimefanyaje. Mume wangu, kile kiganja mimi nimekiona. Nimekiona kwa macho yangu tena dhahiri kabisa. Kumbuka kwamba wewe ulikuwa umelala mume wangu, tulikuwa tunapiga story wewe ukapitiwa na usingizi. Mimi wakati naamka sasa nikuangalie, ndio nakutana na kile kiganja ukutani. Leo hii wewe kuniambia kwamba mimi nilikuwa naweweseka, sio kweli. Na pia vile mume wangu, swala la kusema eti tuhame hapa, mimi mbona nipo tayari. Sasa vipi kuhusu mama? Tutamwacha hapa?
Kuhusu mama yenyewe hakuna shida, yeye ataendelea kuishi hapa kwa sababu hata kama ni mahitaji mengine na matumizi madogo madogo tunaweza kuwa tunamhudumia yenyewe, hakuna shida kabisa. Na kwa sababu tuna pesa kwa sasa hivi, tuna maamuzi yoyote tunaweza kuchukua, yaani tunao uhuru wa kuchukua maamuzi yoyote tunayohitaji sisi. Na nilikuwa naona kwa wakati huu tulikuwa tunahitajika tuchukue na nyumba yetu nzuri tofauti na hii tunaoishi kwa sasa.
Basi sawa mume wangu, mimi nafurahi sana. Wanasemaga kila siku mvumilivu hula mbivu. Nadhani sasa hivi ndio muda wangu wa kula mbivu zangu sasa. Nimekuvumilia ukiwa hali ya chini, sasa hivi tumepata pesa.
Nikwambie kitu. Kweli nimeamini ule msemo wako uliosema kwamba Mungu akihitaji kukupa hakuandikii barua.
Ni kweli mume wangu. Naamini umepambana vilivyo mpaka sasa hivi Mungu kasema ametugia sasa.
Na ni kweli. Na nisiamini kwamba kweli tunaenda kuishi maisha ambayo yamekuwa ya tofauti tofauti na kipindi chetu tulichokuwa tunaishi.
Amini hiyo.
Kiukweli tumepitia katika mazingira magumu sana. Lakini mpaka sasa
Mama,
Be.
mimi na mazungumzo na wewe ni kuhusu kukuambia swala la kuhama hapa mimi na mume wangu.
Muhame?
Mamangu, sisi tumejadiliana na mume wangu tukaona bora tuhame hapa na kwenda kupanga sehemu nyingine mama, ila sio kwa ubaya.
Mwanangu, mnahama mnaenda wapi? Eh? Au kuna jambo gani umelisikia labda mimi nimeliongea? Kweli mnataka muondoke mnikimbie mimi? Muniache peke yangu na nyumba hii yote ilivyokuwa kubwa? Au kuna jambo gani umelisikia labda mimi nimeliongea mkaamua muhame?
Ndiyo mama, lakini sio kwa ubaya. Ili ni pendekezo la baba yangu mama.
Mwantumu.
Ndiyo.
Hivi kweli yote haya amefanya babako wewe? Babako wewe alivyokuwa na roho ngumu, alivyokuwa na roho mbaya, Bwana yule miaka yote waona kaa hapa sijawahi kumuona anacheka. Leo hii awape nyinyi hela. Au kuna jambo jingine hapa limejificha? Eh? Kama kuna jambo jingine mimi niambie tu mama yako, usinifiche kitu.
Mama, hakuna chochote kile kibaya. Na mimi nakubali sana malezi yako mama, maanake umenilea mimi kama binti yako. Lakini mama, kwa hili naomba nimsikilize baba. Kumbuka kwamba aliniambia niachane na Uledi, nikampingia. Lakini kwa hili naomba tu nimfuate baba maelezo yake anayoyasema, kwa sababu yeye kwanza ndo kapambania mpaka sasa hivi sisi tupo katika hali hii, tuna hela, tuna maisha mazuri. Na ndio maana akashauri kwamba tukapange nyumba sehemu yenye hadhi kidogo, mimi binti yake niweze kukaa huko. Ndivyo anavyotaka baba yeye.
Haya, kama amebadilika mimi nashukuru Mungu. Maana hivi ndio wanavyoishi binadamu. Lakini binadamu kila siku hasira tu, kila siku. Yaani hakuna kitu wanachofanya watoto wako kaona kinanoga, hakuna. Kama ameamua kubadilika hivyo na ameamua kuwasaidia, mimi ninashukuru. Ila mimi ninachokuomba, kama mtaondoka usiache kuja kuniona. Na kama kuna jambo labda nimekuudhi mimi, unisamehe. Lakini mkienda huko usijisahau kuja kuniona, uone unanitembelea.
Mama, 100% mimi siwezi kukuficha mwanao. Sijawahi kuficha kitu hata siku moja. Baba yangu ndo alofanya yote kwa sababu anataka mimi binti yake niishi katika mazingira mazuri.
Yaani hapa ndo nitabwereka, yani nyumba ilivyokuwa kubwa peke yangu.
Mama, sasa hivi utapata wajukuu. Na kuahidi wajukuu utakaowapata safari watakuja kukaa na wewe, ucheze cheze nao hapa, uruke ruke nao.
Haya Mwatumu, mimi ninachokuombea, siku ikifika basi muende huko muishi kwa amani, msigombane, ila usikae sana uone unakuja kuniona.
Umeridhia mama?
Nimeridhika, lakini ndio basi mkikaa huko mnakuja kunitembelea.
Wala usijali mama yangu, mimi siwezi kukutupa kabisa mama. Nitaenda unapokaa hata wiki haifiki mimi nitakuwa nakuja.
Haya sawa, mimi nashukuru.
Haya mama.
Haya.
Kwema, nimekuja kukupa pole kwa msiba huu wa mkwe wako.
Haya, asante. Tushapoa. Msiba kwetu sote huu. Akaambia Mungu analo panga yake hawezi kuzuilika.
Kweli. Hivi mimi kwanza nimekaa nimejiuliza niende huku kwa mwenzangu nikampe pole na nijue. Hivi mwenzangu, huu msiba huu mimi sielewi kabisa. Maana kule nyumbani hakuna maelewano kabisa kuhusu kaka na wifi. Wifi anamlaumu kaka, anasema yeye ndo chanzo cha msiba. Wifi naye kaka anamlaumu wifi. Nikasema hapana, ngoja kwanza niende huku. Kipi kilichotokea mpaka ikafikia huu msiba jamani?
Yaani unachoshangaa wewe na mimi ninashangaa hivyo hivyo. Mimi kifo cha Mwantumu sijui amekufaje. Sababu siku ya mwisho Mwantumu mimi ninaongea naye hapa, ananiambia mama, sisi tunataka tubadilishe mazingira. Nyumba hii baba anasema haina hadhi ya kukaa yeye. Kwa maana hiyo baba yao wamefanya mpango, wamepata hela, wanaenda kuchukua nyumba nyingine yenye hadhi. Nikamwambia, Mwantumu, kweli baba yako amefanya hivyo? Au labda kuna jambo umelisikia kwangu mimi ninakusema vibaya au ninakusengenya? Akasema hakuna, sisi tumeamua tu na nataka kumridhisha baba. Wamefika huko siku mbili tatu ndo ninasikia Mwantumu amekufa. Lakini kabla ya hayo ule Edimia aliniambia, mama, mkwe wako akilala usiku anaweweseka. Anasema kiganja kiganja.
Hicho kiganja cha mnyama, kiganja cha nini?
Mimi sijui. Sijui kama kiganja hicho cha mtu, kiganja hicho cha nyama, sijui.
Kwa kweli mama Uledi, nyumbani hakuna hata usalama. Nyumbani kaka na wifi, yani ni kulumbana.
Toka umeingia huu msiba hawaelewani kabisa. Wifi anamlaumu kaka, anasema wewe ndo chanzo, na kaka anamlaumu yeye kwa sababu kang'ang'ania watu mtoto aolewe. Basi yani mimi wananivuruga, ndio maana nikasema nije kwako mwenzangu, pengine una dodoso yoyote nipate kujua.
Kaka yako kama ananilaumu mke wake muongo. Mimi ninasemaje, kifo cha Mwantumu. Kifo cha Mwantumu kaka yako anahusika. Sababu yeye ndio kila siku alikuwa anakuja hapa, nyinyi mnaishi mafukara, nyinyi mnaishi mazingira sio mazuri. Mimi mtoto wangu hali kwa wakati atapata vidonda vya tumbo.
Wewe usiongee hivyo. Yaani usiongee kabisa mama Uledi. Kwa sababu gani? Kaka alifanya hivyo watoto wale waishi maisha ya raha. Hakupenda waishi kwenye maisha ya shida.
Yeye Mwantumu angekuwa anampenda, angemwangalia Mwantumu anataka nini. Mwantumu alimpenda Uledi. Lakini yeye kamsawishi mpaka wameondoka hapo, ameenda kupanga huko. Kumbe nako yeye huko mke wangu mimi anaenda kuchukua.
Sasa wewe yeye kafanya vile kwa sababu watoto wale waende kuishi maisha mazuri. Sio aishi maisha kama haya. Sasa hapo kuna kosa kweli? Hebu acha ujinga wako bwana. Mimi nimekuja hapa tuelewe kitu gani tufanye. Lakini sio uanze kumshutumu kakaangu.
Mimi siwezi kufanya kitu. Sasa hivi mimi siwezi kufanya kitu, hata kama nikifanya Mwantumu yuko wapi? Mwantumu atapatikana.
Yaani hichi kifo kimetuumiza. Yaani kimetuumiza. Sielewi hata mimi moja la kuelielewa kwa kweli.
Mimi ndo maana ninasemaje, sisi wazazi tusiongee tukamaliza. Unajua mnapogombana adui anatoka nje. Mimi sielewi kama Mwantumu amekufaje.
Usichume dhambi, tuache tu kwa sababu kitu kimeshapita basi. Usiweze ukamzulia dhambi. Tukianza kulizana hapa tutalia wote. Hakuna kutunyamaza.
Mwantumu.
Basi mama Mwantumu basi. Kaka, mimi naomba kwanza kakangu, hayo mambo yaache kwanza. Kila wakati wewe unakaa na mawazo basi muda wote huna hata amani wala raha. Kakangu, kweli najua yanauma, lakini muda mwingine kwanza unayafanya kama vile umeyasahau.
Mdogo wangu inauma. Inauma mdogo wangu. Yaani mtu mnalala, mnaongea vizuri usiku wa manane, mimi nimeongea naye, mnapanga mipango ya asubuhi. Asubuhi naamka nakuta mwenzako amekufa. Kweli? Alafu nisiwaze dadangu, inawezekana?
Kweli inauma, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu kaka. Wote tumeyapitia hayo. Wewe wakati yalivyonikuta mimi msiba wa shemeji yako, wewe ndo ulikuwa kipaumbele. Dada, hebu muogope Mungu dada, usifanye hivyo unakufuru. Sasa na wewe umerudia yale yale.
Ndugu wangu mimi najisaulisha. Najisaulisha, nafikiria mambo mengine lakini hayaji mengine. Yanakuja yale yale tu, namfikiria mama, nafikiria ifi yako. Hebu fikiria kwanza, nikikumbuka yule mimi nimeoa na mimi na miaka 20, yeye ana miaka 17. Mpaka leo tuko pamoja. Alafu mtu anakuja kuondoka ghafla ghafla tu, hajaumwa, sijamuuguza mke wangu, sijafanya jambo lolote. Tumelala, tunaongea, kesho bwana tunafanya hivi, tunafanya hivi mipango kesho tunafanya. Alafu asubuhi
Kweli inauma sana. Na hakuna mtu anaweza kuyavumilia, lakini sasa inatupasa. Mwenyezi Mungu amesema ndo hivyo, tukae sisi tunalia lakini tuvute subira. Sasa wewe utavyokaa hivyo na mtu mwenyewe mbovu, wewe una pressure wewe. Unavyokaa hivyo wote muondoke kwa wakati mmoja. Na mimi naye nafanyaje?
Ni kweli mpango wa Mungu haina makosa.
Lakini uchungu wa mtumwa ujesha, leo unakuja mwingine tena. Alafu mdogo wangu nisiwaze. Kusema kweli mdogo wangu mimi mwenyewe sipendi kwa hivi. Na kama nilivyokuambia mimi huwa nafikiria mambo mengine ili jambo nilitoe akilini. Lakini inashindikana. Naanzaje? Inatokaje kwanza jambo kwa hapa? Lakini mimi nakwambia yule uledi anahusika kabisa na mambo hayo. Yule pale atakuwa na mambo ya kishirikina ambaye anafanya. Sasa hivi mambo yake mazuri. Sasa wewe Mwantumu kalala asubuhi kama amefariki. Mke wangu kalala asubuhi kama amefariki. Yeye mambo yake anayokea. Lazima yupo katika mambo ya ushirikina. Lakini mimi nasema wewe mwachie tu. Mimi atanitambua yule.
Hata kama anahusika kaka, basi sisi tumwachie Mungu. Mungu ndo atayaona yeye kama ndo alifanya hivyo, watu waondoke pasipokuwa na sababu kwa tamaa zake au kitu gani kilichofanyika. Lakini sisi tusihukumu kaka.
Labda niwe vizuri tu. Lakini kusahau sio sasa hivi.
Vipi?
Nilikuwa na mawazo kuhusiana na mtoto wetu. Yaani hizi hisia ambazo nilikuwa na mlaumu huyu mkuu wetu kama ndo akifanya hivyo ambavyo mimi nilikuwa nawaza, matokeo yake mabaya. La muhimu tuombe dua. Tuombe dua Mungu awajalie wapate riziki halali. Mungu awajalie wafanikiwe katika maisha yao, wawe kama sisi au zaidi ya sisi, na Bwana hao wawe kama vile wanavyotaka na wapate utajiri kwa njia halali.
Twende zetu.